Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwakinyo ameonekana yuko serious sana na kufanya mazoezi hasa hasa siku za hivi karibuni baada ya kutangazwa kuwepo kwa pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Japo hawajasaini hawa wakali wawili, lakini watu wengi wanashangaa kuona Hassan Mwakinyo kwa nini awekeze nguvu kubwa kwenye mazoezi, tena utafikiri anaingia kwenye pambano ambalo tayari imeshaandaliwa. Sasa kuna mmoja amesema kwamba huenda Hassan Mwakinyo anafanya ujanja kwa kuweza kujiandaa kwa uzuri, akishakaa sawa anamfuata Twaha Kasim Kiduku ili aweze kusaini. Sasa amempigia honi Twaha Kasim Kiduku kusema kwamba awe makini sana na yeye, kiwezekana aachane na media tour, ajichimbie, afanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu huenda Hassan Mwakinyo anaweza akatumia ujanja, anashinda sana gym, anafanya mazoezi ya kutosha, halafu atakuja kumshtukiza Twaha Kasim Kiduku ili waweze kuzichapa. Na hii imekuja baada ya kuonekana kwamba Twaha Kasim Kiduku kuelekea kwenye pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo hana shaka yoyote, yuko tayari muda wote na saa yoyote. Sasa kitendo cha kusema yuko tayari muda wote na saa yoyote huenda kikamtokea puani, kwa sababu Hassan Mwakinyo licha ya kutoa wiki mbili bado hajatoa tamko lolote kusema kwamba amegaili kupigana na Twaha Kasim Kiduku au la. Na cha kushangaza, anaachia picha mbalimbali akionekana yuko kwenye gym za maana akifanya mazoezi ya kasi kwelikweli. Hassan Mwakinyo ameonekana akifanya mazoezi kwenye gym ya trainer Denzel, na hii sio mara ya kwanza, tuliweza kuona pia hata kwenye pambano ambalo alikuwa anapanda ulingoni pale Dodoma, tukawa tumemshuhudia akifanya mazoezi pale, na mwisho wa siku kwenye lile pambano pale Jamhuri Dodoma, Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi. Lakini pia Hassan Mwakinyo tumemshuhudia namna ambavyo ametuonyesha yuko Dar es Salaam pale Masaki kwenye jimu yake akifanya mazoezi ya kasi, na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi akasema kwamba kwa sasa ana walimu wazuri ambao haamini kama atapata fight na huyo mpinzani wake atatoka salama. Anachoamini kama atapoteza basi ni mipango ya Mungu, hakutaka aweze kushinda hilo pambano, lakini walimu waliokuwa nao ni walimu wazuri sana. Kwenye ile taarifa ya kusema kwamba yuko vizuri na walimu wa kutosha kwenye jimu yake pale Masaki, Hassan Mwakinyo alisema, Wasena mniombee sana dua, kwa hakika sina shaka na chochote juu yangu. Binafsi napenda niwahakikishie kuwa hii timu ya walimu nilionayo sasa, nisipofika ngazi za World Classic Champion, iwe Mwenyezi Mungu hakutaka nifike zaidi ya hapo, lakini kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, basi bidhin Allah patawaka moto kila panapofuka moshi. Colorado King ndicho ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo akitudhihirishia kwamba kwa sasa anajifua vya kutosha na anaamini atafika ngazi za World Class Champion. Huu ujumbe unaonyesha jinsi gani mwamba amejizatiti kwelikweli kuingia kwenye mazoezi ya haja, na watu wamekuja kunukuu wakasema kwamba patawaka moto kila panapofuka moshi, ndio wakasema kwamba huenda kiporo cha Twaha Kasim Kiduku mwamba ameingia kukifanyia kazi, na anataka kuonesha umma ya kwamba Twaha Kasim Kiduku amejichanganya kupigana naye. Wazo la mdau watu wengi wameweza kuliunga mkono. Mmoja akafichua siri akasema kwamba Twaha Kasim Kiduku kwa sasa anafanya media tour, akiendelea kulielezea pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo, licha ya kwamba eti Hassan Mwakinyo anataka pesa nyingi, anasahau kufanya mazoezi, wakati anajua wazi kwamba jambo hili hata Hassan Mwakinyo nalo analiangalia kwa jicho la tatu. Anataka pesa, lakini pia anataka kumshikisha adabu Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo sasa amemshauri Twaha Kasim Kiduku naye aachane na media tour, naye ajikite kwenye mazoezi, kwa sababu Hassan Mwakinyo anaweza akaibuka akasaini mkataba naye na akaingia ulingoni akafedheka. Sawa, kuhusiana na walimu, Hassan Mwakinyo amejizatiti, huenda ameongeza walimu wengine, ameongeza nguvu kwa sababu ana kibarua cha kutetea taji la WBO Africa ambalo amelipata hivi karibuni pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Kwa hiyo sasa kitaalam kwa sasa aliweka wazi kwamba mpinzani ambaye atakuja kupigana naye anasubiri ratiba kutoka WBO, sio yeye aweze kujipangia wala promoter. Ameingia kwenye ratiba ya WBO na atapewa mpinzani ambaye anaweza kuja kumchallenge kwenye huu bingwa ambao ameupata. Ndio maana sasa ana kila sababu ya kuweza kujiandaa kwa uzuri na kufanya mazoezi kama ambavyo anaendelea kuwaarifu mashabiki zake. Sasa hicho kitendo kimetafsiriwa tofauti na mashabiki ya Twaha Kasim Kiduku. Wana wasiwasi huenda Hassan Mwakinyo akataka kufanya pambano lake la maandalizi kuelekea kwenye WBO dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Ni kama amemweka kiporo tu, akijisahau jambo linaweza likamkuta.
Hassan Mwakinyo mwenyewe wakati akizungumzia kupigana na Twaha Kasim Kiduku alisema kwamba pambano hilo ndio itakuwa mara ya mwisho Twaha Kasim Kiduku kucheza mchezo wa masumbwi, kwa sababu atampa kichapo ambacho hakitamfanya arudi tena ulingoni. Japo mwenyewe Twaha Kasim Kiduku naye aliweza kujibu mapigo, akasema kwamba pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo amejiandaa na atamfungia booster ambayo hajawahi kufungiwa, kwa sababu hii ni dabi. Kwa maana pia ataonesha mchezo ambao hajawahi kuonyesha kwenye mapambano yake yote ambayo ameshacheza Twaha Kasim Kiduku. Sawa, ngoja nikusomee lile wazo la mdau kuhusiana na Twaha Kasim Kiduku aweze kujikita kwenye mazoezi akimsubiri Hassan Mwakinyo. Mimi namshauri Kiduku awe makini sana na kila ambacho anakifanya Hassan Mwakinyo. Mwenzake kwa sasa yuko gym anafanya mazoezi japo hawajasaini, lakini ajue kwamba kila mmoja na utayari kupigana na mwenzie. Isije ikawa tekniki ya Hassan Mwakinyo kuendelea kujifua baadaye aje kumbutua Twaha Kasim Kiduku. Hii itakuwa haibu kwa wana Morogoro, lakini pia itakuwa haibu kwa champion wetu Twaha Kasim Kiduku. Mimi nashauri na yeye aachane na kuzunguka kwenye media mbalimbali, aingie na yeye chimbo kujiandaa. Haijalishi ana pambano au hana pambano, kwa sababu ndio desturi ya Hassan Mwakinyo kama ambavyo tunamuona akifanya mazoezi maeneo mbalimbali. Isije ikawa Hassan Mwakinyo anajiandaa kwa champion wetu alafu sisi bado hatujui. Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Omar wakati akitoa wazo kwa Twaha Kasim Kiduku ili aweze kujiandaa kwa uzuri. Kelvin akajitokeza kwenye comment hii akasema ni kweli kabisa ambacho umekizungumza. Mimi pia namuona kama sio mtu wa kujali sana, lakini huu mchezo hauna masiara. Mchezo unahitaji mazoezi kama ambavyo anafanya Hassan Mwakinyo. Yeye analeta mzaa na mazoea, lakini huu mchezo ni hatari na unahitaji mazoezi sana. Kama kweli ana nia ya kupigana na Hassan Mwakinyo na anataka kupata matokeo mazuri, na yeye aachane kuzurula, aingie chimbo na yeye ajifue. Na kubaliana na wewe kabisa afisa kwa hiki ambacho umekizungumza. Wazo ndio hilo, huenda Hassan Mwakinyo anafanya mazoezi kwa ajili ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia huenda Kasim Kiduku mwenyewe hajui kama mwamba anafanya mazoezi kwa ajili yake, kwa sababu tunachosubiri hapa kuona namna ambavyo hawa wakali wawili wanasaini mkataba na wanaenda ulingoni. Pambano lao lilikuwa limechagizwa sana na mashabiki. Kwa hiyo huenda Hassan Mwakinyo akawa na nia ile ile ya kukata kiu ya mashabiki, asiwaze pesa tena, na ndio maana amejifungia chimbo kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuendelea kuongeza walimu ili aweze kumpa ujuzi zaidi. Je, wewe kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini Twaha Kasim Kiduku, naye aingie chimbo kujiandaa na Hassan Mwakinyo, au ulikuwa unasemaje juu ya hili? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.